Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, naendelea na sehemu ya tatu ya Surati Al-Fajr, tafsiri ya Surati Al-Fajr, na hapa katika aya ya 15 Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. Tunasimama akramani kwa akraman, na mivuto hapa kama unavyoona, fayaqulu rabbi, kuna madhab فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. نمانا فأما الإنسان fa basi, na inapokuja kauli kama ifaa basi, ama basi, ama alivyo al-insan binadamu, huyu mwanadamu idha pindipo, idha mabtalahu rabbuhu, pindipo anapotiwa mtihanini na Mola wake mlezi, anapojaribiwa na Mola wake mlezi, ibtila, imtihan, ikhtibar, hayote maana moja, maana bimaana nini? Mitihani ya duniani. Fa amma al-insanu, ama binadamu, idha mabtalahu rabbuhu, anapomtia katika mitihani, anapomjaribu Mola wake, anapomtia katika nini? Katika mtihani wa kidunia, katika maisha yake. Idha mabtalahu rabbuhu, mmoja katika mtihani huyu anapewa mtihani wa mwanzo, fa akramahu wa na'ama, ikawa huyu Mwenyezi Mungu mtihani aliyomjaribu huyu amemkirimu na amemneemesha, ikram wa neema, kampa neema nyingi. Fa akramahu wa na'amahu, akamkirimu na kumneemesha, neema katika mali, kumkirimu katika cheo, katika kazi nzuri, biashara nzuri, chochote kile. Yaani mtu amekuwa katika watu wa mbele kimali, kipawa, ana pawa zaidi, ana biashara zake mwenyewe, anaona mimi Mwenyezi Mungu ananipenda kanipa yote haya. Anatazama mwenzio hajapata na mimi ananipa. Huu mtihani kwanza, nini atakiwa afanye? Swala. Kwa hivyo mtu kama huyu asifikiri kapewa mali tu, huyo ndo kapewa mtihani mkubwa zaidi kuliko asopewa mali, mtihani wake mkubwa. Naam. Faama al-insanu idha mabtalahu rabbuhu faakramahu wa na'amahu, yani kila starehe ya dunia akapewa, kamkirimu kwa familia nzuri, mashallah, watoto wazuri waliosoma na wao wamesoma, wana mali nzuri, biashara zao zinakwenda nzuri, kila kitu, wana nyumba zao nzuri, magari yao mazuri. Hii ndio ikram, kukirimiwa duniani katika maisha ya kidunia. Wanaamu wakawaneemesha, kila wamempa siha nzuri, mahodari, kila kitu asio. Hapa huyu mtu asende akafikiria kwamba akasema, unaona Mwenyezi Mungu ananipenda. Faakramahu wa naamu fayaqulu, basi akaja akasema rabbi, Mola wangu, akramani, amenikirimu. Yani nini? Yani Mwenyezi Mungu ananipenda. Yani nini? Yani hanitii motoni, atanitia peponi. Ikiwa kanipa hivi duniani, kefa akhera. Ndio akili hizo. Haya yanatupeleka katika kisa cha nani? Ashabu jannatain, sahibu jannatain, mtu mwenye mabustani mawili katika sura Al-Kahf. واضرب لهم مثلا رجلين جعلنا لأحدهما جنتين من عناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا, mizabibu, mitende na kila aina matunda na ziraa yote. Kilta aljannatayn atat ukulaha, vyakula vyake, matunda yake, mazao yake mazuri kwa wingi. Walam tadhlim minhu shay'a, hapungui kabisa. Wafajjarna khilalahuma nahara, na baina mabustani mawili tukampa mito, mto, maji tele anayo mazuri matamu. Halafu kafaghairi sabi, halafu amefanya nini? Alafu baadaye nini?
وكان له
Waqala Waqala lahu wa kana lahu thamar, alikuwa na matunda ya kila aina. Faqala li sahibihi, anajivuna sasa, ndio rabbi akramani, mimi mbona amenikirimu. Faqala li sahibi ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara, mimi na mali zaidi kwa wewe na mtu mkubwa mwenye kujulikana zaidi kuliko wewe. Wa dakhala jannatahu wa huwa dhalimun li nafsihi, ameingia katika bustani yake, kumbe kadhulumu nafsi yake. Mtihani kapewa, mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Wa dakhala jannatahu wa huwa dhalimun li nafsihi qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada, sidhani kama hii itaharibika, itatoweka, itaangamia abada. Wa ma adhunnu as-sa'ata qa'ima, hata sidhani hata kwamba saa itasimama siku hatuna kiyama. Wala ruditu ila rabbi la ajidanna khayran minha munqalaba, na nikirejeshwa kwa muda wangu nitapata mazuri zaidi kuliko haya. Qala lahu sahibu, sasa ndo anamrudi na kumfahamisha wa huwa yuhawiru, akidiskasi naye, wakikaa wakinini, wakijadiliana, akafarta billadhi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawaka rajula, umekufuru yule mtu aliyekuumba kutokana na udongo kisha tone la manii, alafu kisha akakufanya mwanamume kama ulivyo hivi sasa. Lakini huwa Allah rabbi, lakini mimi Allah ndio Mola wangu mlezi, ndio namtegemea. Lakini Allah wa rabbi wala ushriku bi rabbi ahada, simshirikisha abadan. Tena anamwambia walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah, lau ungelikuwa umeingia katika mabustani yako ukasema ma sha Allah la quwwata illa billah, hakuna nguvu ila za Allah. Intarani, sina nena mimi hapa, ana aqalla minka mala walada, sina watoto kidogo na mali kidogo. Fa asa rabbi an yu'tiyani khairan min jannatik, huenda Allah kanipa bora kuliko bustani yako. Fa asa rabbi an yu'tiyani khairan min jannatika yursila alayha husbana min as-sama, ateremshe mvua kali kila kitu kiharibike. Fatusbiha sa'idan zalaqa, tabakia udongo dongo wenye kuteleza, kila kitu kimeteketea, ukipita unaanguka, matope matope. Hii ndio ni asli ya mtu kwamba anapopewa mtihani lazima ashukuru. Na shukrani nini? Kama sema walaula dakhalta jannataka qulta ma sha Allah. Kwanza sema ma sha Allah, sema la quwwata illa billah, hakuna la haula la quwwata illa billah. Na nyingine nini? Muabudu zaidi na mtii zaidi. Nyingine nini? Utoe sadaka na wape hali zao. Ashabu janna kule katika Surat Nun wal qalam wama yasturun, walikuwa baba yao mimea inaota vizuri, matunda yanatoka vizuri katika shamba lao. Baba mtu alikuwa akianza kukusanya tu mazao, kitu cha mwanzo anapeleka sadaka na kuwapa maskini. Alipofariki tu baba yao akapiga mkutano wao, jamani, safari hii tukaenda kuvuna bwana, tusimwambie mtu wala tusigawe, mali chungu zima baba anapoteza bwana, twendeni tukakificho kwa usiku usiku tukavune mbio mbio. Wamekwenda kila kitu kimeteketea, hata mpaka hawajajua shamba lao. Akaambia mdogo wao, qala sasa sijakwambieni kwamba nini turudi kwa Mola wetu tuombe maghfira na nini. Sasa utaona kwamba hii mifano tumepigiwa ya kufahamishwa kwamba unapokuja aya kama hii, binadamu anapopewa mtihani akakirimiwa akapewa neema, sifikiri kwamba Mwenyezi Mungu anampenda. La, Mwenyezi Mungu anampenda kila mmoja aliyemuumba, madhali yeye anapendeka. Anapendeka kwa kushukuru, kwa taa, kwa kurudi kwa Mola wake, kwa kumwabudu, kwa kumwogopa, takwa, khashya. Yote lazima iwe ndio sababu za nini, za wewe kupendwa na Mola. Fadhkuruni adhkurukum, nitajeni na mimi nitakutajeni. Washkuruni na mnishukuru. La in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitakuzidisheni. Bado hamjapewa kitu hicho ulichopewa, wala si chochote, mshukuru Mwenyezi Mungu atakupa zaidi, watakupa zaidi. Naam. Kwa hivyo huyu kaingia katika mtihani wa mtu huyu, akiona kapewa, idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu, akimkirimu na kumneemesha, fa yaqulu rabbi akraman, Mola wangu amenikirimu mimi. Na wa pili je? Wa ama yule wa pili, idha mabtalahu, anapotiwa katika mtihani, anapojaribiwa. Kama huyo ama hajatajwa linsan, yani kusudia insani ipo, lakini chukua ya mwanzo inapiga huku na huku maana Ama yule binadamu pili, idha mabtalahu, anapomtia katika testi, anapomjaribu nani? Rabbuhu taban, haijaandikwa pia rabbuhu, hakuna mwingine ila rabbuhu, sio kwa mujibu aya iliyopita.
Anapotiwa idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu, alafu kisha Mwenyezi Mungu akampunguzia akamkadiria kidogo tu riziki yake. Qadara nini? Bimaana nini? Kupunguza kwa kiasi, kwa kadiri fulani basi. Yani hajamfanya kwa matajiri kama mwanzo, hajakirimiwa na kuneemeshwa, lakini apate basi riziki yake ya kupata chakula chake kwa tabu tabu, wala si cha kushiba sana. Faqadara alayhi rizqahu, au ataona hii kwa kidhahiri anaonyesha Mwenyezi Mungu mimi hajanipendelea nipate, hajanipenda, kaninyima, tazama kampa yule utajiri. Hiyo roho ya nini? Ya kichoyo, roho ya nini? Ya kutokuamini, roho ya katika upotofu, mtu haijui haki iko wapi. Ndio kama aya kama hizi zinamzindua mtu ajue kwamba hali aliyokujalia wewe Mwenyezi Mungu ndio hali inakuwa munasib na wewe. Wewe hufai kwa hali yote nyingine ila hiyo. Kakupa fakiri, angekupa tajiri, ungelikufuru ukawa kafiri ukaingia motoni, kawa na umaskini wako ingie peponi, bora ipi? Na angelikupa utajiri, angekufanya maskini, ungelikufa na kufuru ukaingia motoni. Kwa nini? Ushazoea kutoa na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, ukaona huna cha kutoa ukaanza kukufuru hivyo hivi. Inna min ibadi, au kama qala, kama hadithi ilivyokuja kwamba katika miongoni mwa waja wangu haiwafai ila utajiri, nikiwapa umaskini la afsada halu, hali yake itafisidika, itapoharibika. Na katika ibadi wangu haiwafai ila ufakiri, nikiwapa utajiri watafisidika, watakufuru, waingie motoni. Mwenyezi Mungu hakupi anachokupa ila kwa rehema, ikiwa ugonjwa, ikiwa maskini, ikiwa fakiri, ikiwa shida, ikiwa tabu, rehmatun min Allah. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndo alokuumba na anajua unachokihitajia wewe mwenyewe hujui. Unaona katika shida, katika hali ngumu, la wallahi, ukipata pesa wewe utaona wangapi waliopata mamali hapo walibadilika ghafla, wakubali kukufuru, wakatakabbar, hawajui watu, wakahama sehemu wanazokaa, wakawa hata hawajui watu walikuwa kaa nao kwa hali yake chini. Haya yanatokezea na mifano tunaiona. Na kwa hivyo unaposoma aya kama hizi tunajua nini tunakusudiwa, yani panakusudiwa nini hapa, kwamba binadamu mwingine ama idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu, akapewa riziki ndogo, fayaqulu rabbi ahanan, Mola wangu amenifanya nini? Amenitia unyonge. Ihana, unyonge, udhalilifu. Ihana, ahanani, amenidhalilisha, amenitia unyonge. Kalla, abadan, sio hivyo la sio hivyo. Na hii faqadara alayhi rizqa, nini maana yake faqadara? Kwanza neno moja qadar maana yake nini? Kila alichokuandikia Mwenyezi Mungu, kila chako unachokipata katika riziki, katika siha, katika mali, katika umri wako, kila kitu qadar, sio? Al-imanu bil qadar khairihi wa sharrihi, kuamini na qadar. Na aslan ya qadara maqdira, kuwa na uwezo wa jambo, sio? Qadar ni vile alokujalia Mwenyezi Mungu alivyokukadiria, maana nyingine maana nini kadiria? Na maana nyingine qadar hapa kubana, kufanya kidogo, faqadara alayhi rizqahu. Kwa hivyo maana pili kuna nini? Kama tunavyosoma katika aya katika sura Anbiya tunasoma nini? Wadhannuni idh dhahaba mughadiban. Nakumbuka Dhannuni Yunus ibn Matta alipoacha watu wake akaingia katika chombo akaenda baharini, sitaki maangamizi yatakuja baada ya siku tatu, hebu niondoke Mesia. Akaja maangamizi na mimi nikawa pamoja nao. Hajapewa amri na Mwenyezi Mungu, katoka tu mwenyewe. Dhannuni ndo nani? Yunus ibn Matta, wa Nainawa, mji wa Nainawa huko kule karibu na Syria, si wapi huko. Halafu wadhannuni idh dhahaba mughadiban, ameondoka na ghadhabu zake, kapanda chombo, chombo kataka kupinduka, akasema nirudi kwa muda wangu, najua nimefanya kosa, hii bahari imechafuka hivi, sababu ni mimi. Wanafanya wanapiga kura, nani atupwe, nani atupwe, punguze uzito ndani ya chombo. Akamba nitupeni mie. La, we mtu mwema vipi tukutupe bwana, nitupeni mie, mimi najua bwana, kila akifanya namwangukia yeye. Wewe unapopiga nini unaita wanapiga nini kura, sio? Alafu baadaye akaambia jamani, tupeni mimi. Wakatupwa, akaliwa na nini?
Na hut, sio samaki mkubwa. Huyu kakaa ndani ya tumbo la mwenye la chewa yule wa samaki mkubwa, na huku anamsabiha anamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametubu. Wadhannuni dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi, qadri naqdira, idha mabtalahu faqadara alayhi, fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumat, akapiga kelele katika giza, sio dhulma moja, dhulumati thalatha, dhulumat thalath, giza taa aina tatu ya giza, giza la usiku, giza la bahari na giza la tumbo la samaki mkubwa. Fanada fi dhulumati la ilaha illa anta subhanak, hiyo ndio takasika, hakuna mwingine wewe, inni kuntu min adh-dhalimin, hakika mimi nilikuwa miongoni mwa dhalimu waliodhalimu nafsi yao wakaenda kinyume na maamrisho yako. Fastajabna lahu, tukamjibu tukamwitikia, fastajabna lahu wanajanahu, tukamwokoa katika min tabu alikuwa. Hapa katika hii aya moja tunaambiwa kwamba mtu siku zote ukiwa katika shida sema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Kila mara sema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La pili, watu wanafasiri hapa fadhanna an lan naqdira alayhi. Yunus ibn Matta mtume anaweza kudhani kwamba Mwenyezi Mungu hanipati akikimbia baharini? Sio maana kwamba lan naqdira, hawezi kufikiria mtume kwamba lan naqdira hampati, hamwezi, la abadan. Alidhani kwamba nini, hatutomtia katika shida na kumbana katika dhiki ya maisha, kumtupa katika bahari na usiku. Hiyo ndio maana yake, Na wengi wamefasiri hivyo baadaye kwamba nini, kwamba dhana la naqdira alayhi, anafikiri kwamba nini, hatutomtia mtihanini tukambana katika dhiki tukamtupa baharini, ndio haya maana yake, sio? Lakini fanada fi dhulumat la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Kwa hivyo aina ya pili, aliyepunjwa katika riziki anaona kuwa kapunjwa, lakini anayemwogopa Mwenyezi Mungu anasema alhamdulillah ala kulli hal. Basi huyu fayaqulu rabbi ahanan, asiseme rabbi akraman, wala huyu asiseme rabbi ahanan, Mola amenikirimu wala Mola amenidhalilisha, abadan. Mola hajamdhalilisha huyu wala hajamkirimisha, wote wawili wamewatia katika majaribio, mtihani, idha mabtalahu, idha mabtalahu, sio? Kwa hivyo masala hapa ibtila. Kalla, sivyo hivyo, kalla kwa wote wawili. Asije akafikiria yule kapewa mali, yani Mungu anampenda afanye anavyotaka, bali aogope, arudi kwa Mola zaidi. Na yule aliyetoa katika dhiki asinungunike akapiga kelele, Mwenyezi Mungu hajanipenda, amenidhalilisha. Abadan, mtihani wako mdogo. Unafikiri kwa wale wenye mali unafikiri watakuja hivi hivi tu waingie peponi? La, lete milioni milioni itahesabiwa kila kitu, vipi umechuma, vipi umetumia, vipi umechuma, vipi umetumia. Aniambie milionea atakaa masaa mangapi mpaka ajibu maswala hayo? Na yule anachokipata hata chakula chake akimtosha, anastahimili wewe chakula mara moja baada ya siku mara tatu, kama watu wanavyokula, au mara mbili. Mara moja chakula tena mkate mkavu, chai kavu, kila kitu kikavu. Aniambie, unafikiri masuala yake yatakuwa mengi? Abadan, sio kama yule. Na watu wanaolinganisha baina mtu aliyokirimiwa akapewa mali nyingi na magari, itakuwa hesabu ngumu kwake, kama Abdurrahman ibn Auf alikuwa mali msafara wa biashara yote, asema yote lillah, watu wagawane. Na Ali ibn Abi Talib maskini akibeba ndoo za tende au za nini, akipewa chembe chembe za tende, anaondoka chembe 16, anakwenda kula na mkewe. Ufakiri wa hali ya juu, maskini. Lakini huyu ana mitihani siku ya hesabu huko siku ya Kiyama, ataingia peponi kwa sababu minal mubashirina bil janna, akishabashiriwa pepo. Lakini kwanza hesabu lazima ipite. Na yule Saidina Ali anaambia hesabu yako nyepesi, tap pap pap, imekwisha, au sio? Sasa hapo ndio mfano kwamba huyu katiwa mtihanini kwa utajiri wake, ajue kapewa mtihani mkubwa, namna gani atumie mali aliyokuwa nayo, kila mmoja mpe haki yake katika mali ile, maskini, majirani, watoto wake, kila mambo ya kheri yote, sadaka. Na yule alionyimwa aseme alhamdulillah ala kulli hal, astahimili na mshukuru Mwenyezi Mungu. Kalla. Lakini hawa wenye kusema hivyo ni kama wale watu wa mabustani mawili, kwamba nini, akasema mimi ni mtu aaz minka nafara, na mali nyingi na watoto wengi na bora kuliko wewe, shamba lako una chochote, mimi tazama shamba langu linavyonawi, maji matamu, kila kitu. Hapa hawa ndio wanaambia kalla bal la tukrimuna alyatim, bali nyinyi hamwakirimu mayatima.
Na hili jambo la kuwakirimu mayatima, halafu inafuatia wala tahadhuna ala taami almiskin, wala hamhimizani, tahadhuna bainakum, hamjihimizi hawa kuwahimiza hawa, hawa kuwahimiza hawa. Wala tahadhuna ala taami almiskin, wala hamhimizani katika kuwalisha maskini. Watu wawili, aina mbili wametajwa hapa, wanastahiki sana kutazamwa, bali mtu ahisi kwamba hawa wako pamoja na mimi katika kuwatazama. Kama mimi ndio niko na watoto wangu natazama, basi mtu alikuwa karibu yake kuna maskini, kuna yatima, ajue kama kwamba ni jukumu lake. Kwa hiyo ni mtihani tu anapewa tu, anaperembwa tu, haya tumekupa mali na jirani yako kuna yatima, utafanyaje? Ndio mtihani wenyewe. Idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu, wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn sabil wala tubadhir tabdhira, au sio? Wa ati, na wape nini dhal qurba, watu jamaa zako, haqqahu, wa ati dhal qurba haqqahu, wape, mpe yule aliyekuwa wa jamaa yako wa karibu, mpe haki yake. Unafikiri mali yako hana haki yake? Tena sio katika zaka, baada nje ya zaka. Mjomba wako ana shida, naam, hizi 300,000. Nani sijui ami yako ana shida, hizi mara 50,000. Hiyo ndio haki yake. Hiyo ukiacha hiyo haki ya kuwajulia, kuwapigia simu, kuwatembelea, kuwauliza hali, kuwasaidia kwa jambo lolote, hizo zote haki za dhal qurba. Na walmiskina pia haki yake. Wabna sabili, na msafiri kakatikiwa ana kitu, haki zao wanazo katika mali yako. Hiyo ndio mitihani yenyewe tunapewa. Lakini hapa ukitizama pametajwa mambo mawili. La mwanzo nini? La tukrimuna al-yatim. Mayatima wanataka kukirimiwa, na imetajwa kabla maskini, kwa sababu yatima ana haja mbili, hana mzee wala hana kitu. Lakini maskini ana wazee na kila kitu, lakini hana kitu, hana chakula, sio? Kwa hivyo yule anastahili msaada zaidi, mnyonge zaidi. Na inapokuja aya kama hii, ukitazama ukilinganisha na kule araita alladhi yukadhibu bidin fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Unaona wale wanaokadhibisha na siku ya hisabu, basi wale ambao yad'u al-yatim wanawafukuza na kuwakaripia na kuwatukana na yad'u al-yatim, fadhalika alladhi yad'u al-yatim, maana mnyonge, tunatoka hapa nitakupiga teke sasa. Fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahudhu ala taami almiskin, wala hajihimizi katika kuwalisha maskini. Katangulizwa yatima alafu nakuja maskini. Wewe unajua kwamba ukitizama unaweza kufanya kupicture ile pepo, kutaka kuiona pepo kwa upande wa pili, na kuna ukuta mgumu mkubwa umekuzinga na pepo. Lazima uvunje mlango huu, ukuta huu au jabali limekuzinga, lazima ulivunje. Tafuta silaha za kuvunja, tafuta vitu vya kuvunja. Utapiga mabomu, ukuta mgumu, jabali limekuzuia, unaitamani pepo iko kule, la masururu wala manini haya mabomu, ukitia ni ukuta hata usikii. Falaqtahama alaqaba. Alaqaba ni iqtiham, to break into, kuvunja na kuingia na kupenya. Falaqtahama alaqaba. Alaqaba ndio kitu kilichokuzuia usifike kwenye pepo. Je, njia gani basi hutaki ukavunja ili jabali ukapenya ukaingia peponi? Shafahamu hapo? Mpo? Wama adraka mal aqaba. Unajua kitu gani aqaba, ile jabali lilokuzuia usifike peponi, ambao unatakiwa wewe utumie silaha nzuri ya kuivunja, la si bomu wala si sururu wala si chochote kile katika silaha wala mashine yote ya kugonga ile, la abadan. Wama adraka mal aqaba, silaha yake nyepesi, fakku raqaba au it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba au miskina dha masghaba. Unaweza kuja tena hapo njia yake nini? Toa mtumwa huru, fakku raqaba au it'am, au it'amun fi yawmin dhi masghaba, kulisha katika siku ya njaa ya hali ya juu. Nani? Yatima. Halafu yatima yenyewe dha maqraba, alikuwa jamaa yako karibu na wewe. Au wa pili maskini. Maskini nani? Dha matraba, hahe hohe, hana chochote.
Unaona vitu hivyo? Hizi ndizo silaha za kutumia katika kuvunja akaba mpaka ukafika peponi. Umefahamika eh? Kutoa mtumwa, kulisha mayatima na maskini. Khudhuhu faghulluhu, mchukueni mtie mapingu na thumma aljahima sallu, kisha mvurumisheni katika jahim. Thumma fi silsilatin dharuha 70 dhira'an fasluku, katika silsila minyororo kima zake urefu wake 70 dhiraa, dhiraa 70, fasluku, mfungeni na minyororo hiyo, mvurumisheni. Kwa nini? Innahu kana la yu'minu billahi alazim, araita alladhi yukadhibu din, araita alladhi yukadhibu innahu kana la yu'minu billahi alazim wala yahuddu ala ta'ami miskin. Shuf, ukitazama neno yahadhuna, yahuddu wala tahadhuna wala huddu, hajihimizi katika nini? Kulisha maskini. Kujihimiza sio kama mpaka uje uambiwe, jihimize. Wala kanini nasema thumma innahu kana la yu'minu billahi alazim wala yahuddu ala ta'am miskin. Kwa hivyo ukitazama sehemu nyingi hizi, sehemu mbili tatu mkutajia, lakini ziko sehemu nyingi zinataja nini katika kulisha maskini, na kabla maskini katika kulisha mayatima. Wala tahadhuna ala ta'ami miskin, wala hamhimizani katika kuwalisha maskini. Watakuluna turatha, na mnakula urithi. Turatha hapa ni urithi, irth. Watakuluna turatha aklan lamma, aklan mlo, watakuluna aklan, na mnakula mlo, tashrabuna sharban, mnakunywa mnyo, Anapiga pigo, yadhribu darban au darbatan. Hapa watakuluna turatha aklan, na mnakula nini? Mlo. Basi haijatosha kusema aklan, akaongeza sifa ya mlo mkubwa zaidi, lamma. Nini maana yake lamma? Aklan lamma, mlo wa lamma yalimu, yani anakusanya, mlo kukusanya. Wewe usikiza yote usikiza, ndio ile ya maana aklan lamma. Kwa ufupi unasema mlo wa pupa, kwa pupa, Watakuluna turatha aklan lamma, na mnakula kwa ulaji wa pupa kabisa, mnakula kwa mlo mkubwa wa uroho. Yani namna mshajua huyu babake kafa kawacha mali, wewe ndio umeshakuwa inshaji tena mali zile, unatazama mali ya maskini, mali ya mayatima, unaanza kupiga kuni kidogo kidogo. Na wangapi na wangapi na wangapi wanakula katika matumbo yao moto, wanakula mali za yatima na kuwadanganya, bali na kuwabadilishia na kuwadanganya kitu kidogo na vizuri wakavichukua wao. Sijui watajibu nini kesho. Mtihani mkubwa, mtu akawa na yatima, ikawa mali ile anadhulumu ndani yake, hatari kubwa. Huo ndio ibtila, mtihani mkubwa, majaribio makubwa haya. Watakuluna turatha aklama. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asingelitaja aya kama hivi ila kwamba watu wengi watafanya mpaka siku ya Kiyama. Watakuluna turatha aklan lamma, na mnakula urithi wa watu mlo wa pupa na unyang'anya sana na kwa nguvu. Au hamwajui watu chungu zima wanakula mali za watu za mayatima? Au si mnajua wengi, sizaje, lakini nasema wengi wallahi. Siku kuna mtu wa karibu kwako akaja akaondoka duniani, ukawa wewe ndo sababu wa mali kuwa wewe ndo mwenye kutizama mali hiyo, kafil ya yatim. Kuna mambo mawili, nasaha kwa mambo mawili mtu huyu, kwamba ajue mtihani mkubwa kuliko mitihani yote aliyokuwa nayo kapata. La pili, ajue kwamba hiyo ndo sababu inshallah atakayompeleka peponi akiwa atapasi mtihani. Ikiwa utaweka mbele mambo haya mawili kwamba mimi na mtihani mkubwa kuliko hata ibada zangu, kwa namna ninavyozungumza mali yatima hapa, utasema huyu Mwenyezi Mungu amenichagua mie kwamba mtoto huyu iwe mali zao katika nini, katika himaya yangu, basi mtihani mkubwa umenipa ya Rabb, naomba unisaidie katika mtihani huu, na naomba unisaidie nisiwe mroho wa kula akla lama, au sivyo bwana? Kama utapasi mtihani huo, huenda na huenda, nasema wallahu aalam, ikawa ndo sababu wewe kukupeleka peponi kwa ajili ya kutizama mali, kama wale visa vinatokezea kwamba mtu mzee amefariki, amewacha vinyama viwili vitatu vinne, watoto washakuwa wakubwa, chukueni shamba lenu na wanyama wote wote wetu anam wote nimewakuza hawa, ila billati ya ahsan lak, na hii yote riziki yenu chukueni wenyewe. Basi chukua nusu, sitaki kula mali yatima, chukueni wenyewe, niacheni umaskini wangu.
Mimi nimekuza, nimepoteza nguvu zangu, nimechukua changu kidogo kidogo katika kuweza lao nikawa ndo napata riziki yangu, lakini yote yenu. Hivi ndio mnaotakiwa kufanya. Kama mtaweza kufanya hivyo, basi pepo iko mbele yenu insha Allah. Watakuluna turatha akla lamma watuhibbuna almala hubban. Hapa sifa kama hii, taakuluna akla na tuhibuna hubban, na mnapenda mapenzi. Mapenzi ya nini? Jamma yaliokuwa makubwa, mapenzi ya kupita kiasi. Nini mnapenda? Almal, watuhibuna almala hubban jamma. Kalla, sivyo hivyo. Yani sivyo hivyo nini? Kwa kupenda mali za watu na kula mali ya urithi na kuto kuwakirimu mayatima na kuto kujihimiza katika kuwalisha maskini. Haya yote haya ni manake kalla, sivyo hivyo. Wabihadha naktafi, wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Niulize kidogo.